E bana, vita za maneno zinazidi kuwa nyingi sana huko kwenye mitandao ya kijamii baada ya ile interview ya Mose Iyobo. Of course tuliona maneno mengi sana ambayo ameweza kuyaandika Kusah, lakini pia hivyo hivyo pia aliweza kuchombeza chombeza Aunty Ezekiel kwa namna moja ama nyingine. Sasa hii hapa tena kutoka kwenye ukurasa wa Instagram, kwenye Insta story ya kwake Mose Iyobo, amekuwa akitupatupa vijembe kadhaa na vitu kama hivi hapo. Ukipita kwenye Insta story kuna posti kadhaa ambazo ameposti. Kuna moja anasema, mimi sio mganga lakini nina uwezo wa kuwarudisha mtu aliyepotea. Kuanzia leo naitwa mrudisha watu waliopotea. Akaendelea tena, Ilani, marufuku kutumia picha yangu au maudhui yangu kwenye peji yenu ndogo. Huruhusi, huruma sio malezi, acha kujitilisha huruma. Akaendelea tena akapostiposti baadhi ya picha, lakini pia akaendelea akasema hivi, kupitia interview yangu moja tu tumepata mrithi wa Eric Shigongo, maana sio kwa gazeti lile. Hapa anazungumzia ujumbe mrefu ambao alikuwa ameweza kuandika Kusah. Sasa yeye anasema huyu ni mrithi wa Eric Shigongo, au sio? Lakini akaendelea tena, mtoto anasoma Turushki Maarifu, kavalishwa uniform za fedha, shikamoo maigizo. Yani anamaanisha kwamba mtoto wake Cookie anasoma shule ya Kiislamu ambayo inaitwa Turushki Maarifu, ambapo yeye anaonekana yani amevalishwa uniform ya fedha, ndio maana anasema shikamoo maigizo, akimaanisha kwamba Aunty Ezekiel pamoja na Kusah wanafanya maigizo tu kwa watu kwamba wanasema kwamba mtoto anasoma shule ya gharama, lakini ni uongo. Akaendelea tena kama kawaida, akaweka tena hapa joki yake kwamba mimi kampuni tunarudisha mtu aliyepotea, akaweka na namba za simu hapa, au sio? Lakini mbele kabisa huku akaandika ujumbe unasema hivi, sitaki kuamini kama nina nguvu kubwa kiasi hiki, napostiwa kila kona. Hii inaitwa nguvu ya densa. Utake usitake utaniposti, utake usitake utaniongelea tu, sina tofauti na maji. Hashtag former dancer. Hizo ni baadhi ya jumbe ambazo ameweza kuziandika Mose Iyobo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kama joking fulani hivi akielezea kama utani na vitu kama hivi hapo, lakini mpaka sasa hivi hatujaona ujumbe wote tena ambao Kusah amejibu wala Aunty Ezekiel. Tunakumbuka katika maneno ambayo alikuwa ameyazungumza Kusah jana, anasema asitegemee kuona mke wake Aunty Ezekiel Mama Cookie atajibu chochote. Yani ile ilikuwa ni kama vile tu kumfundisha, kumrekebisha pale ambapo yeye amekosea. Vipi wewe, haya marumbano ambayo unayaona yana msingi kwa namna moja ama nyingine, au Mose Iyobo anapaswa tu kumhudumia kijana wake? Kwenye upande wako wa comment, dondosha comment halafu tukae sawa.